박찬대 의원 나오셔서 이 안건에 대하여 제안 설명해 주시기 바랍니다.
Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amenusurika kung'olewa mamlakani katika hoja iliyowasilishwa bungeni na upinzani nchini humo baada ya amri aliyotangaza ya sheria ya kijeshi mapema wiki hii. Rais Yoon amenusurika baada ya wanachama wa chama chake kususia kura hiyo. Spika wa bunge la nchi hiyo ametangaza kwamba idadi ya kura zilizopigwa hazikutosha kuifanya kura hiyo kuhesabiwa, huku takriban kura 195 pekee ndizo zilizopigwa na kura 200 zikihitajika ili kuhesabika kwa kura hiyo. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party kimesema kitaifufua tena hoja hiyo ya kumfungulia mashtaka wiki ijayo, hata kama imeshindikana katika wiki la kwanza. Hata hivyo, Rais Yoon Suk Yeol alihutubia taifa hilo asubuhi ya hii leo na kuomba radhi kwa taifa lake kutokana na amri aliyotangaza ya sheria ya kijeshi mapema wiki hii, hatua ambayo ilizua ukosoaji mkubwa dhidi yake. Katika hotuba yake ya leo, Rais Yoon amesema anatambua kuwa uamuzi wake wa kutangaza sheria hiyo ya kijeshi ulisababisha sintofahamu kubwa kwenye nchi, na amesema anakiacha chama chake kuamua hatima yake ikiwa ataendelea kuongoza taifa hilo ama la. Hotuba hii fupi imetolewa ikiwa ni masaa machache kabla ya bunge la taifa hilo kuanza kujadili hoja ya kumwondoa mamlakani rais huyo, huku kiongozi wa chama chake amesema Rais Yoon Suk Yeol hawezi kukwepa kuondoka mamlakani.